Ah, mwanangu babu yangu mtu wa story. Sema mtu mmoja ana akili mno yani. Sasa siku moja nilimtega.
Eh.
Nikamwambia babu, hivi wahenga ni watu gani?
Akujibuje?
Akaniambia wahenga ni Romeo na Juliet. Nikija kuangalia kweli wajinga wameandikwa kwenye vitabu.
Eh, kweli wameandikwa wale.
Umeona? Umeona? Sasa nikamuuliza tena, tukiachana na Romeo na Juliet, akanambia, akanitajia Ngoswe na Mazoea.
Eh.
Hapo ukiangalia sasa Ngoswe na Mazoea, Ngoswe na Mazoea mpaka kesho tunasoma ndo ile Ngoswe matovu na nini mapenzi kitovu cha uzembe.
Tunawasoma eh. Eh.
Umeona? Sasa hapo ikauliza saa watatu ilikuwaje?
Watoto alikujibuje?
Ah, oya, piskali hiyo mwanangu.
Oh, piskali kweli sema hapa mtaani kamchomolea kila mtu blaza.
Ah, sema sikawachomolea kwa sababu labda hawajiwezi.
Sasa mimi alikuja blaza mimi na ndinga yake hapa blaza alimchomolea, wewe utamuweza?
Ona mapenzi sio pesa mdogo wangu. Mimi namuweza, mimi nakwambia.
Sio pesa sawa, lakini kuna watu wamekuja na ndinga zao kawachomolea.
Sasa sikia, sikia. Mimi nahitaji support yako.
Support gani nikupe?
Wewe ninahitaji support, ukinipa tu support. Mbona wanang'oka?
Sasa si ndio useme support gani nikupe?
Usiwaze mwanangu.
Baridi, mimi nakupa support.
Baridi. Oa, sister. Sister. Hey. Vipi?
Kuna mkaka mmoja kaniibia simu yangu sasa hivi.
Saa ngapi? Sasa hivi. Da, pole ase. Simama, pole. Unamjua mtu mwenyewe?
Ndio mkaka mmoja hivi mweusi mweusi, afu amesokota nywele vidredi.
Vidredi. Ah, watoto wajinga sana, afu watoto wapuuzi yani. Watoto wamejifundisha huni juzi tu. Ila usijali, vitu vyako utavipata dadangu, sawa?
Tashukuru sana ukinisaidia, naomba unisaidie maana kila kitu changu kipo mule.
Wewe punguza wenge, sawa? Sawa. Ah, usijali, punguza wenge, mimi nitakusaidia, sawa mtoto mzuri.
Hata sielewi nitafanya nini mule hela zangu.
Nitakusaidia, pole sana, vaa viatu vyako. Kwa vile unamjua, sawa, si umeniambia unamjua, umemwona ndo
Mweusi hivi anapenda kukaa pale mtaani pale kijiweni pale.
Ah, basi pole, pole, usijali, mimi nitakusaidia. Sasa una simu nyingine hapo? Nataka nikupe mawasiliano yangu.
Sina simu.
Una simu? Ah, pole aisee. Sasa nataka nikuandikie namba, si utazikalili ili unipigie baadaye, sawa?
Sawa.
Haya. 0675 924 822.
06 70.
Punguza wenge basi. 0675 924 822. Sawa?
Sawa.
We kalili hizo namba, sawa? Kalili afu nipigie kama lisali moja hivi. Vitu vyako utavipata, sawa? Punguza basi wenge, umesikia? Ulikuwa unaelekea wapi?
Aya, asante, nitashukuru nyumbani.
Nyumbani wapi?
Hapo mtaa kati.
Ah, ngoja nikusindikize basi.
Aya, asante.
Ah, pole. Da mwanangu.
Eh.
Kila nikiangalia game asilimia 95, 99 naua.
Eh. Hapo unaua.
Amini.
Kweli?
Mimi sitokuangusha.
Ah?
Amini kwamba
Oh, sema fanya kweli.
siwezi kukosea kwa sababu gani?
Eh.
Ngoja. Da. Leo kuna kimeo. Niambie. Poa kama kawa. Naongea na nani? Oh, mdada, uko poa lakini? Ah, nipe ripoti. Nashukuru nimepata, nimefanikiwa. Nina hata hivyo nilikuwa nasubiria simu yako ili nikuletee. Sijajua nitakukuta wapi. Kwenu wapi? Serikali ya mtaa, nyumba ya kwanza ya pili, Sabrina, au sio? Basi poa, dakika 10 dadangu, sijali. Ah, poa baadaye.
Oh, nani?
Ah, mwanangu, si ndio ule demu akanipigia mwanangu.
Kakupigia?
Kwa mazaga si yako pale pale.
Ah? Yapo pale pale.
Mimi ngoja nimpelekee mwanangu.
Baridi fanya kweli sasa.
Mwanangu.
Niangushe.
Sema siharibu mwanangu.
Baridi na kukubali.
Asilimia 95 ge. Odi. Odi. Asante. Oh.
Jamani, karibu.
Poa, asante. Niambie. Kama kawa.
Safi. Hapa.
Ah, poa. Vipi lakini?
Asante, karibu sana.
Ah, poa, asante. Mbona nyumbani hapa?
Hapa ndo nyumbani.
Mbona unaishi kishua sana?
Hamna kawaida.
Ah, bana nimejitahidi sana kukuletea kufind mzigo, japokuwa wale watoto walikuwa wanataka kubisha kurudisha hivi vitu.
Niangalie kama ndo simu yako kweli.
Ndio simu yangu.
Na hii sijui begi itakuwa imeenea vitu. Vipi, kuna kitu amechukua?
Hapana, vitu vyote nadhani viko sawa.
Zimeenea. Ah, nashukuru. Maana watoto hauni sana ujue bwana. Alafu huni wameanza juzi tu. Mimi nikasema hapana, sio kweli. Ngoja ni fight kwa sababu yako. Sawa.
Asante sana, nashukuru. Hata sijui nikupe nini.
Oh. Ah, usijali, kawaida. Hata ukaribu wako pia kwangu unatosha sana kwa sababu hata kuwa na wewe hivi ni nafasi moja kubwa sana, sijui ningeipataje. Kwa vitu vingine vinatokea ili tuweze kuwa karibu kama hivi tulivyokuwa.
Usijali, hamna shida.
Kwa sidhani kama kuna kitu kingine cha kunilipa zaidi ya ukaribu wako. Usikute ndo kama yule ambaye nilikuwa namuotaga ndotoni kabla. Kwa vitu vingine huwa vinatokea ili yatokee pia haya.
Acha maneno yote mengi. Karibu hapa ndo nyumbani.
Wow.
Tena vizuri, leo niko peke yangu. Kwa karibu, karibu mtaani, pate chochote kile kitu.
Wow.
Kwa hiyo usijali, hayo mambo mengine ni madogo madogo tu.
Ah, nashukuru sana. Kwa hapo uko free kabisa. Kwa naweza kufanya chochote hata hapa.
Ndiyo, niko free, jiachie kuwa huru kama nyumbani.
Serious. Naweza kukisi. Wow.
Tena nani dakika wakali. Chio.
Oya mwanangu.
Oh, anaambia mwana.
Ile dem fresh mwanangu.
Hapo sasa mambo fresh.
Ile game 91% zilikuwaga, sasa zishakuwa 100 fresh kabisa nimevita.
Hapo sasa mambo fresh kabisa.
Amini nakwambia.
Kweli.
Sana kuongopea nini? Mtoto mwanangu ananisumbua mpaka nimezima simu mshikaji wangu.
Kwa umezima simu kwa sababu yake yeye.
Mtoto ananisumbua kila dakika. Ah, anasumbua kinyama mwanangu. Yaani kama mimi ndo basha yake wa kwanza nadhani. Amini. Hata nimekuja kukaa maskani afu nishamtolesha maeneo ya maskani. Sijui kama hajatimba.
Wote za katima muda wote hapo.
Anaweza akatimba muda wote apindui yule mtoto. Mimi simekwambia mtoto mdogo tu. Mimi kuna piskali mwanangu nimeangusha nani?
Mambo.
Eh, poa niambie.
Fresh mzima.
Kama kaa.
Mbona nakupigia simu, nakutumia message au unijibu? Shida ni nini?
Mbona unaongea sana kwanza kaa hapo.
Mbona nakupigia simu upokee message au unijibu? Shida nini? Au kuna kosa gani nimekukosea?
Hamna shida yoyote, sema kawaida tu.
Kawaida tu. Kweli mtu mpenzi wako mpigii simu, mtumie message, maana yake nini?
Ah, mara nyingi si unajua vile unavogombea, umeona? Ukiwa rais yani unagombea urais. Unapiga kampeni nini baada ya kupata urais basi.
Sikuelewi una maana gani kusema hivyo.
Ndio hivyo. Kwa kifupi sina mapenzi na wewe. Nishakipata nilichokitaka basi fresh.
Kweli wao kuniambia maneno hayo mimi?
Ndio hivyo, amini.
Wakuniambia upendo wote ulionionyesha, mapenzi yote yale, lakini leo amekuwa kazi bure, unaniambia hivyo unitaki. Mimi nakupenda.
Alafu hata hivyo kukufuata mimi nilikufuata tu kwa sababu na hata ile kukabwa ilikuwa ni game tu. Na ilikuwa game kwa sababu eti nasikia hospitali unapita mtaani usalimii, unaringa, nilikuwa naangalia maringo yako yako wapi?
Sitaki kuamini, sitaki kuamini.
Una kitu gani? Una maajabu gani? Nimekuangalia una maajabu yoyote sasa. Unaringa nini sasa? Sasa kuna maajabu gani?
Usinifanyie hivyo, mtoko nakupenda. Kweli nakupenda kutoka moyoni. Basi nitajirekebisha, nitabadilika.
In short, yani sijawahi kukufikiria, sijawahi kukupenda, sijawahi kukuwaza na sikutamani na sikuhitaji.
Usinifanyie hivyo. Naomba usiniache, nakupenda bro.
Eti
Bro, nini nenda kutana mimi usiniguse
Naomba niombe msamaha
oa
kabisa.
bro.
Hapa kwenyewe kaja hajanisalimia.
upiskali iko wapi sasa? Una maajabu gani sasa? Sema nini oa? Nyanyuka mwanangu, usikire kuondoka na mbala hilo.
Ndio hivyo pete hapa kwenyewe kaja sasa hivi choko mmoja tu.
Tembea bwana. Wewe unasikia wapi Muni anapenda? Muni hapendi.
Oh, wasema baridi baza umefanya kweli.
Oh vipi? Wewe si nimekwambia mimi.